Bwana makofi mengi mengi mahali ulipo. Pigie tu Bwana makofi mengi mengi. Ongeza sauti yako. Ongeza sauti, ongeza makofi. Hayo makofi hayatoshi. Pigie tu Bwana makofi. Mungu wetu ni mwaminifu, ametulinda, ametupigania, ametuvusha. Yalikuwa mengi ambayo yalikuwa yameandikwa kwa ajili yetu, inawezekana mabaya, lakini Mungu ametulinda na mabaya. Tumekuja kwa Bwana, tuna amani. Hebu ongeza makofi, vigelegele kwa ajili ya Yesu ambaye ni mwema kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ninaomba uketi kwa dakika chache nikuletee jambo moja na twende kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali cha kuwepo hemani mwake tena jioni ya leo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametulinda tangu tulipoianza siku asubuhi. Naamini tumekwenda kwenye mizunguko ambayo tulikuwa nayo. Wale ambao walikuwa kazini wamekwenda kazini, wamerudi wakiwa salama. Na tunamshukuru Mungu jioni ya leo tumekutana mahali hapa tena kwa ajili ya kumwadhimisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana na Mungu wetu anatupenda sana. Ile tu tumepata neema ya kufika mahali hapa, hata kama mambo yetu yajaenda vizuri kama jinsi ambavyo tulitazamia yaende, bado tunazidi kuona wema wa Bwana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio maana Paulo akasema kwamba sasa nimejua wala si mauti, wala si malaika, wala si aliyopo, wala si ajayo, wala si kinginecho chochote ambacho kitanitenga na upendo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima sisi tumtafute Bwana tufike kiwango ambacho chochote kile ambacho kitakuja kwenye maisha yetu kisiwe ni kitu ambacho kitatutoa katika laini ya kuendelea kumtumikia Mungu. Haleluya. Somo letu katika kitabu cha Zaburi ya 27 ule mstari wa 8. Tuna maombi ya mfungo wa siku 4 na leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza kabisa. Na tunaongozwa na somo katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 27 na ule mstari wa 8. Maandiko anasema kwamba uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia Bwana uso wako nitautafuta. Sijajua kama hicho kitu tunakielewa. Biblia inasema kwamba uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia Bwana uso wako nitautafuta. Bwana asifiwe sana. Lakini kitabu cha Yeremia ile sura ya 29, Yeremia sura ya 29 ule mstari wa 11 mpaka wa 13. Mstari wa 11 hadi wa 13. Maandiko yanasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Ule mstari wa 13 anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Daudi anasema kwamba Mungu uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia Bwana uso wako nitautafuta. Lakini kitabu cha Yeremia akasema kwamba nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Maana yake utagundua kwamba moyo wako ni kitu cha muhimu sana katika kumtafuta kwako Mungu. Yaani ile kwamba uko mahali hapa, inawezekana uko mahali hapa lakini moyo wako hauko tayari kumtafuta Bwana. Lakini kitu ambacho Daudi anatufungua macho anasema kwamba Mungu umesema kwamba tutafute uso wako. Lakini uliposema tutafute uso wako, ndani yangu kitu ambacho kilikuja cha kwanza, moyo wangu kadhamiria kwamba Bwana uso wako nitautafuta. Kitu gani ambacho Mungu anakitaka katikati ya siku nne za maombi ambazo tunazo? Mungu anataka mioyo yetu. Ndio maana anasema mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Mungu utamtafuta na kumwona utakapomtafuta kwa moyo wako wote. Mungu hana shida na uwepo wetu mahali hapa. Tunaweza tukawepo mahali hapa lakini mioyo yetu haiko mahali hapa. Tunaweza tukasema tunamwimbia Bwana lakini kiukweli kwamba mioyo yetu haimwimbii Bwana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo, maandiko anasema kwamba watu hawa wananiabudu bure kwa sababu mioyo yao iko mbali pamoja nami, nao wanafundishana mafundisho yaliyo hekima za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Moyo wako ni kitu cha msingi sana katika kumtafuta Bwana. Na Daudi anaposema kwamba uliposema nitafuteni uso, moyo wangu umesema kwamba e Bwana uso wako nitautafuta. Maana nini? Kitu ambacho Daudi alikuwa anakitafuta ni kutamani wakati wote kuwepo uweponi mwa Mungu. Wakati wote moyo wangu umekwambia Bwana uso wako nitautafuta. Kwa kitu gani ambacho Mungu anakihitaji? Watu wote, wakati wote na majira yote tukae uweponi mwa Bwana. Daudi akasema kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, ya kwamba nikae uweponi mwa Bwana siku zote, ni utafakari uzuri wake. Kitu gani anachokisema? Ni kile alichokisema awali kwamba moyo wangu umesema Bwana uso wako nitautafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua ni wangapi ambao tuko tayari kutafuta uso wa Bwana, na sio katika jinsi tu ya mwili, lakini katika jinsi ya roho. Tunaweza tukawa tunakuja kwenye maombi, tumekuja kwa sababu tumesikia kuna tangazo la kufunga na kuomba. Inawezekana tumekuja ili tu baadaye tusije tukaulizwa ulikuwa wapi mtumishi wa Bwana. Lakini kitu ambacho natamani kuambia kwamba Mungu anatuita uweponi mwake. Anahitaji mioyo yetu tuisubmit kwake ili Mungu aweze kujifunua kwetu. Ndio maana akasema nanyi mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Katika maombi ambayo tunayo, kitu ambacho Mungu anakihitaji, anahitaji mioyo yetu tuipeleke kwake ili Mungu aweze kujifunua kwetu. Na anasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kwa hiyo tunapokuwa tunamtafuta Bwana, sio kwamba Bwana hapatikani. Kitabu cha Matendo ya Mitume anasema kwamba akaweka wanadamu katikati ya mipaka ya nchi ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa wakamuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tupo katikati ya ratiba yetu ya maombi. Shauku yetu kubwa ni kuhitaji watu tuwepo uweponi mwa Bwana siku zote. Katikati ya familia zetu uwepo wa Bwana uwepo. Katikati ya ofisi zetu tunazofanyia kazi uwepo wa Bwana uwepo. Katikati ya marafiki ambao tunao uwepo wa Bwana uwepo. Mahali popote pale ambapo tutakuwepo, uwepo wa Bwana uwepo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye kila eneo tunatamani tumuone Mungu akiwa yuko pamoja nasi. Kwenye kila mahali ambako tutakuwepo, kwenye majukumu yetu yote ambayo tutakuwa nayo, tunatamani tuone mkono wa Mungu ukiwa pamoja na sisi. Petro alipokuwa anashuhudia habari ya Roho Mtakatifu, wale Mafarisayo na Masadukayo waliokuwepo na jamii ya watu ambao walikuwepo wale mazingira, Biblia inasema kwamba wale watu wakawauliza wale wa ndugu, tutendeje basi ndugu zetu? Akasema kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Bwana, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Nyakati gani za kuburudishwa? Kuna nyakati ambazo watu walitoka kwenye uwepo wa Mungu. Kwa nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana ni zile nyakati ambazo watu tunakuwa kwenye uwepo wa Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kanisa hatutamani kuwa tunakuja kwenye ibada tu kwa sababu tuna ibada, lakini kitu ambacho tunakitamani ni kwamba tunapokuja kwenye ibada tukutane na uwepo wa Bwana. Tunapoona wachungaji wanatuhudumia, wanapokuwa wanatuhudumia, watuhudumie wakiwa na uwepo wa Bwana. Tunapoingia sisi kwenye ibada, tunapoingia tuingie tukijua kabisa kwamba Bwana yuko mahali hapa. Tunapotoka kwenda majumbani kwetu, tunapotoka kwenda, tunapofika nyumbani kwetu, tunajua kabisa kwamba hata huku nako bado Bwana yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu cha kwanza ambacho tutakwenda kuomba siku ya leo, tunakwenda kuomba toba kwa ajili ya kanisa letu la chaplaincy hii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kumwambia Mungu aturehemu mahali popote pale ambako tumekosa kwa kujua au kutokujua, tukamwambie Mungu atusamee. Ndio maana wale watu waliwaambia kwamba tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kuna watu wanakuja ibadani kwa mazoea, ni kwa sababu tu kuna kamfumo kama maisha ambako wamekaweka. Lakini Mungu anapotuhitaji, tunapokusogea madhabahuni pake, Mungu anahitaji tuje madhabahuni pake kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, tukifahamu kabisa kwamba Mungu ambaye tunaye azoeleki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio hivyo tu, tunatamani tuone Amko la watu katikati ya watu ambao wanamtumikia Mungu. Tunapokuwa tunakutana kwenye ibada zetu, tunatamani tuone Mungu akiwa anaoperate. Kitu gani ambacho kinamfanya Mungu awe katikati yetu? Yule mtu akasema, tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati. Tunapokwenda kuomba toba, maana yake ni kwamba tunamwambia Mungu, tuko tayari Mungu uwe katikati yetu, utembee katikati yetu. Watu wengi tunapofikiri, tunaposema kwamba tunakwenda kuomba toba, mtu anafikiria tu kwa sababu nimefanya dhambi fulani, nimedanganya, nimesema uongo, nimefanya kitu fulani. No, tunapokwenda mbele za Mungu kwa toba ni kwamba tunamwambia Mungu, tunatamani Mungu kawe sehemu ya maisha yetu haya ya ibada ambazo tunazo mahali hapa. Tunaenda kumwambia Mungu aingie katikati ya maisha yetu kihalali, awe pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kuomba toba kwa ajili ya viongozi wetu. Omba toba kwa ajili ya wachungaji wetu, mchungaji kiongozi, mchungaji msaidizi. Omba toba kwa ajili ya mwinjilisti. Omba toba kwa ajili ya katibu na katibu msaidizi. Omba toba kwa ajili ya baraza la wazee. Omba toba kwa ajili ya waumini wote. Mwambie Mungu tunakuja kwako, tunaomba uturehemu mahali popote pale ambapo tumekosa, kwa neno, kwa tendo. Mungu tunaomba katika kiwango ambacho imetupasa kufanyia ibada. Mwambie Mungu tunaomba uturehemu. Ndio maana kitabu cha Warumi 3:23 anasema kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hebu simama mbele za Mungu ukijua kabisa kwamba tunakwenda kumwambia Mungu, sisi Bwana kama chaplaincy hii tunahitaji rehema zako. Tunahitaji rehema zako ziwe pamoja na sisi kwenye ibada zetu, kwenye familia zetu, mahali popote ambapo tutakuwa as a chaplaincy, Mungu tunahitaji rehema zako ziwe pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaomba usimame kwa miguu yako mahali ulipo. Nenda mbele za Bwana kwa toba, kwa toba, kwa toba. Omba toba, mwambie Mungu turehemu. Mahali ambapo tunakuja kumwabudu kwa mazoea, mwambie Mungu turehemu. Na eneo lote ambalo Mungu atakusukuma kwenda kuomba. Ninajua kila mtu yuko katikati ya chaplaincy, na wakati mwingine sisi washarika ni wepesi sana kuona madhaifu na ni wepesi sana kuanza kulalamika, lakini nenda mbele za Bwana. Tunapomuita Bwana katikati ya mambo, katikati ya madhaifu yetu, ndipo neema ya Mungu inapodhihirika. Kwa mahali ambapo unajua kabisa kwamba hapa tunamhitaji Mungu, mwambie Mungu tunaomba toba kwa ajili ya jambo moja, mbili, tatu. Tunapokwenda kumwomba Mungu rehema katika hilo eneo, Mungu anakwenda kudhihirika na kuwa Mungu katikati ya sehemu ambalo unamhitaji kwa rehema zake. Bwana asifiwe. Hebu inua sauti yako mahali ulipo, tumwambie Bwana. Nenda mbele za Mungu kwa maombi, omba toba, omba toba, omba toba. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Ongeza tu sauti yako. Mwambie Mungu tunakuja kwako kwa rehema. Tunakuja kwako kwa rehema. Tunakuja kwako kwa rehema. Tunakuja kwako kwa rehema. Mwambie Mungu aturehemu kama chaplains. Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu aturehemu. Mwambie Mungu aturehemu. Mwambie Mungu aturehemu. Mwambie Mungu aturehemu. Ramokolia manta mako satikia manto rapokolia liantaya iko satikia manto robokolia lianta rimo satikia manto rapokolia liantaya iko satikia manto rapokolia lianto iko satikia manto. Omba tu toba kwa Bwana. Omba tu toba kwa Bwana. Omba tu toba kwa Bwana. Rapokolia rimo satikia manto wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Ebeneza.
Rapokoli aliantaya ramoko satika. Ongeza tu bidii yako, mwambie Mungu aturehemu. Omba toba, omba toba, omba toba kwa ajili ya mchungaji kiongozi, omba toba kwa ajili ya mchungaji msaidizi. Riko satika manto, mwambie Bwana aturehemu, mwambie Bwana aturehemu, mwambie Bwana warehemu. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Ramokoli aliantaya, ziko nyakati za kuburudishwa kwake Bwana tena, kwake Bwana tena kwenye maisha yetu. Rabokoli alianta ripo satika manto, mwambie Bwana, mwambie Bwana mahali ambako hajafanya sawa sawa na mapenzi yake. Viongozi wetu ni wanadamu kama sisi, wana madhaifu kama sisi. Mwambie Bwana warehemu, mwambie Bwana akumbuke rehema yake. Rabokolia rimasitike manto rapokolia liantaya iko satika manto. Tunakuja kwako Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya viongozi wetu. Rapokolia liantaya katikati ya chaplaincy Bwana, inatubu kwa ajili ya mchungaji kiongozi Bwana, inatubu kwa ajili ya mchungaji msaidizi Bwana, ninaomba rehema na toba. Rapokolia liantaya ripo satika manto rapokolia lianta riko satika manto. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Rapokolia rimo satika manto mako satika manto rapo satika rapokolia liantaya iko satika manto mako satika rapokolia lianta rimo satika manto. Tunaomba rehema e Bwana mbele ya uso wako Yesu, mbele ya uso wako e Bwana, mbele ya cha rehema e Bwana, ya kwamba Mungu katurehemu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Inaomba rehema e Bwana kwa ajili ya katibu Mutasi Bwana, ninatubu kwa ajili yake Stella Minje Bwana, ninaomba rehema e Bwana rika sitika manto, ninaomba rehema e Bwana kwa ajili ya mwinjilisti Bwana. Baba, kumbuka rehema yako kwa ajili yake Bwana, ninaomba rehema e Bwana. Rabokoria rimosatika manto rapokosatika ikatia manto makosa rapokolia lianta rimosatika manto rapokoliantia ikasitika manto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba rehema, omba rehema, ongeza tu bidii yako, mwambie Bwana turehemu, mwambie Bwana turehemu kama chaplaincy, mwambie Bwana turehemu, ongeza tu bidii yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, usinyamaze kimya. Maombi yako ya muhimu sana kwa Bwana, maombi yako ni ya muhimu sana kwa Bwana. Arikasitika rabokoli alianta riposatika manto rapokoli alianta. Usimshangae jirani yako, ongeza bidii yako kuomba, ongeza bidii yako kuomba. Mwambie Bwana turehemu, mwambie Bwana turehemu, mwambie Bwana turehemu. Bwana Yesu, tunaomba rehema, tunatubu Bwana kwa ajili Bwana ya katibu na katibu msaidizi, tunatubu Bwana kwa ajili ya baraza lote la wazee. Bwana Yesu, tunaomba rehema. Rabokolia rimasitike manto rapokolia liantaya ikasitike manto rapokolia liantaya. Ongeza bidii yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Rabokolia liantia ikosatika manto. Bwana tunaomba rehema, Bwana tunaomba rehema, rehema baraza letu la wazee Bwana, warehemu Bwana kwa damu yako, watakase Bwana katika ghadhabu Bwana, ikumbuke rehema yako. Makosatika rikosata rapokoli alianta makosati manto rikosati manto rapokoli aliantaya rimosatika manto makosatika rapokolianta ikisitika manto rapokoli alianta raposatika rimasitika manto. Baba mwema, Baba mwema, Baba mwema, Baba mwema, tunatubu Bwana Yesu kwa ajili ya baraza lote na washirika wote Bwana, wa chaplaincy Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba. Rika sitika ikati yamosatika raposatika rimosatika rapokolianta ikasitika manto rapokoliamashita rabokolialiantaya. Baba tunaomba rehema, tunaomba rehema mahali popote pale kama chaplaincy Bwana tulipokosa kwa neno kwa tendo, tunaomba rehema mbele zako katika damu ya Yesu. Tunaomba rehema ya Bwana kwa ajili ya ibada zetu zote ambazo Bwana tumekuwa nazo. Yawezekana ibada Tumefanya kwa jinsi ya mazoea. Rika satiko rabokolia iko satike amanto rapokolia lianta. Baba, tunaomba rehema, tunahitaji rehema zako e Bwana. Jioni ya leo unahitaji rehema zako ili Bwana Yesu uso wako uende mbele yetu tena e Bwana. Rapo satike amanto, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Rabokolia lianta rimo satike amanto makosa ya manta rapo satike amanto rapokoliantaya rimosatika manto katika jina la Yesu. Korobosata, ongeza tu bidii yako kuomba, usichoke mtumishi wa Bwana. Mwambie Bwana turehemu, mwambie Bwana turehemu, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana. Rabokoli alianta. Bwana Yesu, damu yako, damu yako inenayo mema, inene mema kwa ajili yetu, inene mema kwa ajili yetu tena, inene mema kwa ajili yetu tena, kwa ajili ya chaplaincy Bwana, inene mema kwa ajili ya watoto katikati ya chaplaincy Bwana, inene mema kwa ajili ya wazazi katikati ya chaplaincy Bwana, inene mema Bwana kwa ajili ya viongozi wetu katikati ya chaplaincy Bwana. Rapokoli alianta, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Umesema utatutakasa na kutusafisha kabisa na kila matendo yetu maovu Bwana, tupate kuabudu Mungu aliye hai Bwana. Nasi tumekuja Bwana, tunahitaji damu yako Yesu, itutakase, itutakase Bwana, itutakase Bwana, itutakase Bwana, itutakase Bwana, itutakase Bwana na matendo yetu maovu, itutakase Bwana na udhalimu wetu wote kama chaplaincy Bwana, tuweze kukuabudu na kufanya ibada. Wewe Mungu uliye hai, wewe Mungu uliye hai Bwana. Rabokoli alianta, tunatubu Bwana Yesu kwa ajili ya Bwana ya ardhi Bwana na anga la mahali hapa la chaplaincy Bwana. Mungu, tunaomba rehema na toba mbele zako Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Bwana karehemu, Bwana ukatakase kwa hiyo damu yako ya thamani ya Bwana, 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 katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu wa Nazareti hai. Nani kama wewe Bwana wa Bwana? Yesu, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Mahali ambako tumekuja kwa mazoea madhabahuni pako, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba e Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu yako Yesu tunaokombozeana msamaha dhambi sawa sawa na wingi wa neema yako e Bwana. Tumekuja kama chaplaincy Bwana, na vitu vyetu vyote Bwana, na viongozi wetu wote Bwana, na watoto wetu wote Bwana, na vijana wetu wote Bwana, na wazazi wetu wote Bwana, vijana kwa wazee Bwana, watoto kwa wakubwa Bwana, tunaomba rehema zako Yesu. Rapokoli aliantaya makoshatika mantwe Bwana, tunaomba rehema mbele zako, tunaomba rehema mbele zako, tunaomba rehema mbele zako. Yako madhaifu mengi ambayo Bwana kwa jinsi ya mwili hatuwezi, tunaomba Bwana rehema mbele zako, tunaomba Bwana rehema mbele zako. E Bwana, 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 e Bwana Yesu, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba rehema. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, utusamehe Bwana. Unapotazama mahali unaona njia ya uovu e Bwana, kwa viongozi wetu, kwa washarika wote Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, uturehemu Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Bwana Yesu, tutakase kwa hiyo damu yako ya msalaba e Bwana, ya msalaba e Bwana, ya msalaba e Bwana, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Unapotazama ibada zetu unaona Bwana sijakamilika, Bwana Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. E Bwana, jioni ya leo, e Bwana, jioni ya leo tumekuja kwa toba, tumekuja kwa toba, tumekuja kwa toba, tumekuja kwa toba. Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu katika damu ya Yesu. Rabo koli alianta ramo satiki amanto rapo koli alianta. Baba uturehemu, unapotazama waamini Bwana, unapotazama mioyo yetu Bwana, haina utali wa kutafuta uso wako Baba, tunaomba rehema mbele zako. Riko satiki amanto ramo koli aliantaya. Umetupa nafasi Bwana ya kutambulisha katika jamii ambayo tunayo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, mioyo yetu Bwana utafute uso wako, mioyo yetu e Bwana utafute uso wako katika damu ya Yesu. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Turehemu Bwana mioyo yetu, nafsi zetu e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo wanaze tuliye hai. Katika uwepo nena mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa kutupa neema kwa sehemu ya kanisa hili. Mwambie Mungu asante kwa kukupa neema kwa sehemu ya chaplaincy. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Mungu asante kwa namna ambavyo anakutumia katika chaplaincy. Yawezekana wewe ni mzee wa kanisa. Mwambie Bwana asante kwa kunipa kwa mzee wa kanisa katika chaplaincy. Yawezekana wewe ni mwanakwaya. Yawezekana uko praise team. Mwambie tu Bwana asante kwa kunipa neema kutumika. Yawezekana wewe ni muumini wa kawaida kabisa ambao unatamani Mungu akuhudumie katikati ya madhabahu. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Mshukuru tu Bwana kwa nafasi ambayo ametupa kwa sehemu ya chaplaincy. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Bwana asante. Inua sauti yako mahali uliko, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Moyo wako mwadhimishe Bwana, moyo wako mwadhimishe Bwana, moyo wako mwadhimishe Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya viongozi wetu. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya baraza la wazee. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili yako binafsi. Mshukuru Bwana kwa neema ambayo ametupa ya kuendelea kutafuta uso wake kupitia madhabahu ya sisi chaplaincy. Mwambie e Bwana, mshukuru tu Bwana. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Usichoke kuomba, usichoke kuomba. Liko jambo linafanyika. Tamka tu, tamka, tamka, tamka tu, tamka. Hata kama mwili hautaki, ongeza tu bidii yako. Tamka, tamka, tamka. Mwambie Bwana asante, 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 mwambie Bwana asante. Hatutabaki jinsi tulivyo, hatutabaki jinsi tulivyo. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Hatutabaki jinsi tulivyo. Mshukuru tu Bwana. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Umetupa neema ya Bwana katikati ya chaplaincy Bwana, kwa sehemu ya watu ambao Bwana unatuhudumia Bwana kupitia madhabahu. E Bwana, tunakuja kwako, ninasema asante, ninasema asante Bwana kwa ajili ya viongozi wetu. Asante kwa ajili ya mchungaji James Lubadanja, asante kwa ajili ya mchungaji Lesuta Thobadili Bwana, asante kwa ajili ya familia zao, familia Lubadanja Bwana na familia Lesuta Bwana. Mungu ninakushukuru katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya baraza la wazee Bwana, ulipa neema Bwana kwa majira ya Bwana, umesimamisha Bwana kwa majira haya. Baba mwema asante, Baba mwema asante, Baba mwema asante. Asante Bwana kwa ajili ya wanakwaya ndani ya chaplaincy Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya praise and worship team Bwana ndani ya chaplaincy Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya umoja wa kina mama. Asante Bwana kwa ajili ya moms in prayer. Asante Bwana kwa ajili ya umoja wa kina baba. Asante Bwana kwa ajili ya watoto ndani ya chaplaincy. Mungu asante. Bwana asante. Asante Bwana kwa ajili ya kamati mbalimbali ndani ya chaplaincy yetu Bwana. Rako satika manto. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, maana vyote umeviweka kwa ajili ya utukufu wako. Yesu mwema asante, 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 Yesu mwema asante. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Asante Bwana kwa Ajili ya watu wa media. Asante Bwana, tunakubariki na kuinua jina lako, maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya washirika wa kudumu katika chaplaincy Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya Bwana ya washirika wanafunzi katika chaplaincy Bwana. Mungu nakushukuru, maana Bwana umefanya yote haya kwa makusudi kwako na kwa ajili ya mapenzi yako Baba. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante katika jina la Yesu Kristo tunalibariki jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya ibada zetu, ibada ya kwanza ya Kiswahili ya Bwana, ibada ya pili ya Kiingereza. Bwana Yesu nakushukuru. Asante kwa ajili ya ibada ya tatu ya Kiswahili ya Bwana. Asante kwa ajili ya ibada ya Morning Glory ya Bwana kuanzia Jumatatu ya Bwana hadi Ijumaa. Asante Bwana kwa ajili ya ibada za Evening Glory ya Bwana za kila siku za USF ya Bwana, katika jina la Yesu. Bwana Yesu nakushukuru. Asante e Bwana, asante e Bwana kwa ajili ya ibada za Momzi wanazokuwa nazo. Asante Bwana kwa ajili ya ibada za mazoezi ya kwaya wanazokuwa nazo. Mungu nakushukuru Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante. Asante kwa ajili ya mikesha yote ambayo tunakuwa nayo katika Champions. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante Yesu mwema. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako na upendo wako, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Mahali ulipo unaweza tukasimama tunapomalizia. Simama tu kwa miguu yako mahali ulipo. Shikana mkono na jirani yako. Shikana mkono na jirani yako. Tushikane mikono. Mahalini pazuri, ndugu wanapo yes wakipatana yes wakipenda wakipatana vyema na wakipenda. Ukiwa umeshikana mikono hivyo hivyo, tunyoshe mikono yetu juu kwa Bwana. Nyosha tu mikono yako juu hivyo hivyo tukawa tumeshikana. Nifuatisha maneno, sema: Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako. Wewe ni Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Tumekuja kwako kuutafuta uso wako. Neno lako limesema tuutafute uso wako maadamu unapatikana. Na sisi e Bwana, kama chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumepatana Bwana kuutafuta uso wako siku nne kwa kufunga na kuomba. E Bwana Yesu, mioyo yetu imetamka na kukiri ya kwamba Bwana uso wako tutautafuta. Tunaomba Bwana uende pamoja nasi. Tunaomba Bwana uso wako uwe pamoja nasi katikati ya siku nne za kufunga na kuomba. E Bwana Yesu, tulipokuwa dhaifu tunahitaji nguvu, tulipokuwa wagonjwa tunahitaji uponyaji, tulipokuwa tumefungwa tunahitaji kufunguliwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba e Bwana, ndani ya siku nne tukutane na mkono wako wenye nguvu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yetu, kwenye chaplaincy yetu, kwenye familia yetu. E Bwana, uwe pamoja nasi, uwe pamoja nasi, uwe pamoja nasi, ukinyoosha mkono wako kuokoa na kuponya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mioyo yetu imepatana kutafuta uso wako. E Bwana, usituache. Neno lako limesema tutakapoutafuta uso wako kwa mioyo yetu yote Utaonekana. Nasi tumepatana kukutafuta kwa mioyo yetu yote. Bwana onekana, Bwana onekana, Bwana onekana. Onekana kwenye maisha yangu, onekana kwenye chaplaincy yangu, onekana kwenye familia yangu, onekana kwenye kazi yangu, onekana kwenye afya yangu, onekana kwenye kila eneo la maisha yangu. Yesu onekana, Yesu onekana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaamini Bwana uso wako utaenda pamoja nasi, utaenda pamoja nasi, utaenda pamoja nasi, na hiyo nguvu yako itatuhudumia, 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 itatuhudumia. Asante Yesu kwa upendo wako, asante Yesu kwa upendo wako, asante Yesu kwa upendo wako. Mshukuru Bwana kwa dakika chache kwa ibada ambayo tumekuwa nayo. Mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante. Yeye ni Mungu kwetu, yeye ni Mungu kwetu, hata tuacha kamwe, hata tuacha kamwe, hata tuacha kamwe, hata tuacha kamwe, hata tuacha kamwe. Kuna watu ni wagonjwa mpaka siku nne zinaisha watakuwa ni wazima. Kuna watu wamefungwa na nguvu za giza, siku inapofika watakuwa wako huru tena. Hebu tumshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa imani, mshukuru Bwana kwa imani, mshukuru Bwana kwa imani. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa sababu utakuwa katikati yangu. Mwambie Bwana asante kwa sababu utakuwa katikati ya kazi yangu. Mwambie tu Bwana asante kwa sababu utakuwa katikati ya chaplaincy yetu. Mwambie tu Bwana asante. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana asante. Mshukuru tu Bwana Yesu. Tunakushukuru, tunakushukuru watoto wako. Huo utukufu ni wako, hiyo heshima ni ya kwako, hiyo adhama ni ya kwako. Utukufu ni wako Yesu katikati ya siku hizi Bwana, utukufu ni wako Bwana. Riko satike amanto, utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Yesu, utukufu ni wako Yesu, utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Yesu. Kwa jina la Yesu, kwenye familia zetu utukufu ni wako Bwana, kwenye afya zetu utukufu ni wako Bwana, kwenye kazi zetu utukufu ni wako Bwana, kwenye chaplaincy yetu utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Bwana. E Bwana, utukufu ni wako. E Bwana, utukufu ni wako. E Bwana, utukufu ni wako. Wewe ni Bwana, wewe ni Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Yesu. Chukua utukufu wako, chukua utukufu wako, chukua utukufu wako. Sifa za mioyo yetu Bwana ni za kwako Yesu, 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 ni za kwako, ni za kwako Bwana, ni za kwako Bwana, ni za kwako Yesu, ni za kwako Yesu. Tunaamini siku na ambayo tunazo ni kwa ajili ya utukufu wako. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako. Ukisikia kumshukuru Bwana, hebu tumshukuru Bwana. Ukisikia kupiga makofi, wewe piga tu makofi. Ukisikia kunena kwa lugha, wewe tunena kwa lugha. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa sauti yako, kwa makofi yako. Bwana anafanya, hatutabaki jinsi tulivyo. Rikasetika rapokoli alianta rimasitika rapokoli alianta. Hatutabaki tulivyo, hatutabaki tulivyo. Jana yetu haitakuwa sawa na kesho yetu. Kesho yetu itakuwa ya ushindi zaidi kuliko jana yetu. Yesu asante. Yes God, utukufu ni wako, utukufu ni wako. Pigie Bwana makofi mengi mengi mahali uliko. Pigie tu Bwana makofi mengi mengi. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema hii ya kuwa na ratiba ya maombi. Tumeanza siku ya leo, tutamaliza siku ya Ijumaa, na siku ya Ijumaa tutakuwa tunamkesha, tutamaliza ratiba yetu ya maombi kwenye mkesha. Kwa hiyo niendelee kukualika kuhudhuria ratiba zetu za Morning Glory saa 12 kasorobo mpaka saa 1 kasorobo tutakuwa mahali hapa kwa ajili ya ratiba yetu ya ibada ya asubuhi. Lakini saa 12:30 jioni mpaka saa 1:30 tutakuwa mahali hapa kwa ajili ya ratiba yetu ya ibada ya jioni. Mungu wa mbinguni atubariki sana kwa hii ratiba ambayo tumekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhamiria kitu napo kuna jambo litathibitika katikati ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Amina. Basi baada ya kusema hayo, chukua sadaka yako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka yako ambayo unayo. Lakini mchungaji afya yake haiko vizuri sana, kwa bado yuko nyumbani anaendelea kurecover, mwili wake una changamoto. Bwana asifiwe sana. Kwa ukipata nafasi basi unaweza ukamwombea. Bwana asifiwe.
Haleluya. Usije ukasema mchungaji hatumuoni, afya yake haiko vizuri. Chukua sadaka yako. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neema yako na upendo wako. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Ebeneza. Asante Bwana kwa ajili ya ibada ambayo umetupa kwa nao mahali hapa kwa ajili ya siku ya kwanza ya maombi ambayo umetupa. Tunaamini Bwana Yesu hatujabaki kama jinsi tulivyo, lakini tunakuja madhabahuni pako Bwana kwa sadaka zetu. Tunaomba Mungu katubariki sawa sawa na mapenzi yako. Kila mtu atakayenyosha mkono wake Bwana kukutolea, unajua moyo wake, unajua namna ambavyo Bwana ameiandaa sadaka yake kwa ajili yako. Mungu kambariki sawa sawa na ahadi ya neno lako. Zaidi sana Bwana Yesu ukae pamoja naye katikati ya familia yake, katikati ya kazi yake, katikati ya mambo yake yote. Mungu kamzingire na kuendelea kusema naye sawa sawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo, tunapotoka mahali hapo kuelekea majumbani, tunaomba mkono wako wenye nguvu Bwana uende mbele yetu. Usituache Bwana, usitupungukie Bwana. Ulinzi wa malaika zako kwa pamoja nasi tunapotoka. E Bwana Yesu, hata kesho tupe neema tena kurejea mahali hapa asubuhi kwa ajili ya kufanyia ibada. Ni katika jina la Mungu Baba aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.